Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bikulli shay'in alim. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Tuko kwenye Suratu Taghabun na darsa yetu ya mwisho tulifikia aya nambari 10. Leo tunaondokea kwenye aya ya 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tupo katika hii ardhi kwa ajili ya mtihani, na mtihani mtu huwa hajipangii mwenyewe. Mtahini ndiye anayetoa maswali, akaamua nimpe mtihani gani kiumbe wangu. Ma asaba min musibatin, haliwasibu watu linalowasibu, illa biidhnillahi, isipokuwa hilo hutokea kwa idhni ya Allah. Waman yu'min billahi, na yoyote anayemwamini Allah, yahdi qalbahu, Allah huwa anauongoza moyo wake. Moyo wa mu'min unakabiliana na hali yoyote ile, iwe ya kheri iwe ya shari, kwa namna nzuri, kwa sababu Allah huupa moyo huo hidaya. Moyo usiokuwa na imani hauna hidaya. Kwa hiyo linapotokea lolote lile, moyo huo huchukua hatua mbaya, kama Mtume alivyosema, ala inna fil jasadi mudghatun, eleweni katika mwili wa mtu kuna kijipande cha nyama kidogo, lakini kipande hicho idha salahat, kikitengenea, salaha aljasadu kullu, mwili wote wenye kipande hicho huwa umetengenea. Wa idha fasadat, na kikaharibika kipande hicho, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wenye kipande hicho unakuwa mbovu, umeharibika. Ala wa huwa alqalbu, tambueni kijipande chenyewe cha nyama kinachozungumziwa ni moyo wa mtu. Moyo mdogo ni kitu ambacho kinaweza kutiwa kinywani kikachakuliwa baina ya meno ya juu na ya chini, ndio kinaitwa mudgha. Almadghu ni kuchakua. Kwa hiyo kuna kipande ambacho kinaweza kukaa baina ya meno ya juu na ya chini, kidogo mno, lakini hicho ndo kinamuwakilisha mtu. Kipande hicho kikiwa kizuri, huyu mtu huonekana ni mtu mwema, mzuri, mtu wa kheri. Lakini kipande hicho kikiwa kibaya, kinaakisi huyu mtu mwenyewe mzima anaonekana mbaya. Ni moyo ndio unaomfanya mtu awe mtu mwema au mbaya. Kwa hiyo kwenye aya yetu hii ya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma asaba min musibatin illa biidhnillahi, halitokei la kutokea likawasibu watu ila hutokea kwa idhni ya Allah, liwe la kheri au la shari. Ma asaba ahadan musibatun, hafikwi na msiba mtu yoyote, Hafikwi na jambo baya mtu yoyote, fi nafsihi au malihi au waladihi, iwe msiba huo umemfika kwenye nafsi yake ye mwenyewe au kwenye mali yake au kwa watoto wake au familia kwa ujumla, illa biqadai llahi wa qudratihi au illa biqadai llahi wa qadarihi. Masaib huwa yanatokea kwa maamuzi ya Allah. Allah ndo huwa kaamua mja wangu huyu nimpe mtihani gani, na anafanya hivyo kwa sababu yeye ni mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Qadai llahi, maamuzi yake, kaamua. Wa qadarihi, na uwezo wake, yeye ndo mwenye kudra, kama alivyosema kwenye Suratul Baqara, lanabluwannakum, sikuwa chini hivi hivi, hata mkisema mmeamini, hata mkawa mnatenda mema, kwa sababu lengo ni kutahiniwa, basi lazima uwe unaishi maisha ya mtihani. Lanabluwannakum, wallahi nitakuwa nakupeni mitihani, bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, kwa kitu kidogo kama hofu, njaa, kupungukiwa na mali, wal anfusi wa thamarati, kupungukiwa na ndugu na jamaa, nafsi za watu, yani kutoweka, kufa, wathamarati, au kujituma sana ukalima ukavuna kidogo ukapungukiwa na matunda. Ni mambo katika masaib, matukio yanayowasibu watu ambayo wenyewe huwa hawayapendelei. Allah akasema nitampa mja wangu mtihani kidogo kwenye lolote katika mambo kama haya anayoyapenda, nimpime kwa kumuharibia haribia kidogo. Wabashiri sabirin, kwa hiyo wewe Mtume wabashirie watakaokutikana wanasubira. Kapewa mtihani kidogo, lakini akakutikana kaumudu. Wabashirie wenye subira. Wenye subira alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum musibatun, unapowafika msiba, linapowafika lolote katika masaib, qalu inna lillahi. Hatua ya awali wanajua haya, mpangaji wa haya, muwezeshaji wa haya ni Allah, na sisi ni viumbe wake. Wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake tutarudi. Leo limetokea hili, lakini kwangu mimi ni mtihani ambao kuna siku nitarudi, nitakuta habari zake, nitaulizwa. Kwa hiyo mtu anajibehave vizuri, kapatwa na baya, lakini anajua kuna muwezeshaji anayeyathibitisha au anayeyaidhinisha yale mabaya. Anafanya vizuri, anakuwa mvumilivu. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wale ambao unapowafika msiba miongoni mwa misiba au linapowasibu lolote miongoni mwa masaib, wanajua kustarja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanajua yeye ndo anayeidhinisha haya, na kuna siku kwake tutarudi, atakwenda kutuuliza kuhusu haya mambo. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hawa wanaojua kwamba wako hapa kwa malengo maalum na watatahiniwa, hawa ndio wanaopata sala na salamu za Allah, na hawa ndio wanaohesabika wameongoka. Mwingine likimfika hilo baya, inakuwa ndo chanzo cha kuingia kwenye pori la ukafiri, akashirikisha, akatengeneza makosa zaidi. Kuna aya nyingine kwenye sura ya 3, Suratu Ali Imran, Allah amesema latublawunna, wallahi hamuachu hivi hivi, mtakuwa mnajaribiwa, mtapewa ibtila, mitihani, fi amwalikum wa anfusikum, kwenye mali zenu na kwenye nafsi zenu pia. Yani utapigwa kwenye mali au upigwe wewe mwenyewe. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, Mtakapopewa masaibu kama hayo, mtasikia kutokana kwa makafiri au washirikina maudhi mengi. Wewe ndo unajifanya uko karibu na Mungu, unajipendekeza kwake, yeye mwenyewe hakupendi. Tizama alivyokufanyia hivyo. Mungu kweli na uwezo alionao, na wewe unavyojituma kwake, ulivyojitupa kwake, akufikishe hali hiyo, hakupendi. Sasa utasikia maudhi mengi kwa watu. Wala in tattaku wa tasbiru, hasa humu kwenye mitihani humu, wallahi mkionyesha ucha Mungu na uvumilivu, mkimcha Mungu na mkasubiri, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na watu wenye akili. Ufahamu hapa, hata ukifanya vyema, kufanya kwako vyema sio certificate ya kwamba tena wewe usiguswe, uengweengwe, ubembelezwe. Utajaribiwa tu kwenye matamu na machungu. Kwa hiyo ukijaribiwa ule mtihani, maana yake unatakiwa uufaulu. Kuna kitu Allah anakitafuta kwako, anataka akione practically, ukidhihirishe, hapo ndo anakuthibitisha huyu ndiye, huyu kafanya vizuri, huyu kapatia. Allah hutupa mitihani ya kheri na ya shari, akawa anaangalia uvumilivu wetu, performance yetu. Wakana rabbuka basira, na Mola wako ni mwenye kuona. Ma asaba min musibatin illa biidhnillahi, maana yake ma asaba ahadan musibatun fi nafsihi au malihi au waladihi, hautomfika yoyote kati yenu msiba kwenye nafsi yake au kwenye mali yake au kwenye watoto wake, ila isipokuwa msiba huo biqadai llahi wa qadarihi, unatokea msiba kwa maamuzi ya Allah na uwezo wake. Waman yu'min billahi yahdi qalba, na yoyote kati yenu atakayekuwa kweli ana imani kwa Allah, basi Allah huwa anauongoza moyo wake kwenye matokeo kama haya, huwa hakosei, anajua hatua za kuchukua. Allah huweka hidaya kwenye moyo wa mtu mu'min, na mu'mini mwenyewe ni yule mu'min mtendaji, kaamini na anafanya vyema. Yahdi qalbahu, Allah huongoza moyo wake ukawa unafanya vizuri hata kwenye sehemu za mitihani migumu. Waman yusaddiqu billahi, mtu yoyote anayemsadiki Allah akayatekeleza yale yatakiwayo. Wayalamu anna kulla hadithatin, na mtu ambaye anajua kwamba kila tukio litakalonitokea biqadaihi wa qadarihi, linanitokea kwa maamuzi ya Allah, kaamua kunifikishia hilo, na ni kwa sababu ana uwezo, uwezo wake kautumia akanifanyia. Mumin kama huyu yahdi qalbahu lisabri waridha, Allah huuongoza moyo wake akaupa uwezo wa subira, akaufanya uwe umeridhika na hiyo mitihani. Wayuthabituhu ala limani, na Allah huuthibitisha moyo huo ukabaki kwenye imani pamoja na kwamba utapita kwenye machungu. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, yahdi qalbahu lilyaqini, Allah huuongoza moyo wake kwenye yaqini. Huo moyo mwenyewe huwa ana yaqini upande wa Mola wake. Hata ya'lam, yaqini yake inampelekea ajue anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, anajua kwamba yale yaliyomsibu ilikuwa hakuna namna ya kuepukana naye kwa sababu yameshaamuliwa yamfike, na Allah akikukadiria jambo huwezi kulikwepa. Hiyo ndo hidaya yenyewe. Anauongoza moyo kufahamu kwamba hili lilishapangwa, limekadiriwa, linifike, ni mtihani wangu. Sasa hapa naangaliwa hatua gani nitachukua. Kwa hiyo anajua hili lilishapangwa linifike mimi, nimepangiwa mimi, hakukuwa na uwezekano wa kunikwepa. Wama akhtaahu, na jambo alilokuwa anapupa nalo analihangaikia, Kajituma kulitafuta akalikosa, kagharimika pengine, lakini hakufanikiwa kwenye alichokigharimikia. Anajua muumini huyu kwa sababu hupewa hidaya kwenye moyo wake, hicho ambacho kajituma kukitafuta hakukipata, lam yakun liyusibahu, hicho kilikuwa hakistahiki kimfike, ndio maana hakikumfika, sababu mambo yote yashaandikwa. Waqala Ikrima, mwana wa chuoni mwingine Ikrima ametafsiri hivi: huyu ambaye moyo wake unaongozwa kwa sababu ya imani, huwa rajulu, huyu ni mtu ambaye tusibuhu almusiba, unamfika msiba, anapatwa na msiba miongoni mwa masaib. Fayalamu, lakini ukimpata ule msiba yeye huwa anajua annaha min indillahi, msiba huu unatokana na Allah, kanipangia mtihani huu Mola wangu. Fayarda biha, kwa hiyo muumini huyo huwa anaridhia na lililomfika, hakasiriki, hachukii, hashirikishi, halaumu, haombolezi. Wayuslim liqadaillah, na huwa anajisalimisha kwa kuyapokea maamuzi ya Allah. Na imekuja katika hadithi al-Qudusi vile vile, inna a'dhama aljazai, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu, hakika Allah mwenye utukufu na cheo cha juu anasema inna a'dhama aljazai, hakika malipo makubwa atakayolipwa mtu siku ya Kiyama, siku ya malipo, min izami albalai, yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa. Anayelipwa sana inategemeana na ukubwa wa mitihani aliyopewa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na hakika Allah anapowapenda watu, maana yake wale watu ambao Allah anawapenda, ibtalahum, huwa anawapa mitihani mara kwa mara, mitamu na michungu, mizuri na mibaya. Faman radhiya, anayeridhika kwenye mitihani aliyopewa, falahu ridha, na yeye huiwa radhi na Allah. Wewe ukiridhika kwa lililokufika, Allah huwa yuko radhi na wewe. Waman sakhita, lakini anayechukia kwa lililomfika, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa. Manake aliyeridhika sio kwamba akubali tu lile baya abaki nalo, kama maradhi asijitibu, kama ni hasara aseme ndo Mungu kanikadiria. Kuna hatua umeambiwa uzichukue, ni hatua halali. Ukizichukua hizo unaabudu, wewe inakuwa umeridhika. Lakini kuna hatua nyingine mtu anachukua, kwanza likimfika anakataa kuwa lile la Mungu, husema si Mungu mtupu, hapa na mkono wa binadamu upo, mimi jamaa zangu wabaya. Tena ataanza kuangalia karibu. Nilikwenda juzi kule kwa wale washenzi shamba, kanikaribisha mmoja nyumbani, nilipotoka nimeona kama kizunguzungu hivi, yani ndo anaanza hivyo shetani kumdanganya. Sasa atahasimiana na ndugu na jamaa, yale ya dhambi ya kukata ukoo anayafanya. Atakwenda kwa mganga wake ambiwe fanya hivi fanya hivi, anafanya, kwa sababu lililomfika hakuridhika nalo, haamini kuwa ni la Mungu peke yake. Na yeye mwenyewe mtu kama huyo anakuwa mahusiano yake yeye na Mola wake hayako karibu. Kwa hiyo huwa ana sehemu za mahusiano nazo za karibu, huko ndo anakoenda kulalamika na akachukua hatua. Kwa hiyo huyu huwa akakasirika na lililomfika, anachukua hatua sio muafaka za kuzidi kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na yeye huwa anakasirikiwa kwa zile hatua anazochukua. Ukichukua hatua sahihi, Allah anaridhika na wewe na unakuwa umefaulu mtihani wako. Ukichukua hatua sio sahihi, Allah anakukasirikia kwa sababu unafanya makosa zaidi. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua. Nyie mpo duniani kwenu mnajiona kama mko huru, kama mambo mna control wenyewe, lakini yanayojiri kwenu kila kitu Allah anajua. Kwa hiyo muumini anatakiwa afahamu hivyo. Ma asaba min musibatin, haufiki msiba wowote kwa mtu, Illa biidhnillahi, isipokuwa unafika kwa idhni ya Allah. Allah ka authorize hilo jambo limfike mja wake fulani. Waman yu'min billahi, na yoyote anayemwamini Allah, yahdi qalbahu, Allah huwa anauongoza moyo wake ubakie katika sawabu, afanye vizuri. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua. Huwa ta'ala alimun bikulli al-ashiyai, Allah mtukufu anajua mambo yote hapa kwenye ulimwengu wenu. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna chochote kinachojificha Allah akawa hakijui au hakioni ardhini wala mbinguni. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, la yakhfa alayhi taslimu man inqada wa sallama li amrihi, halijifichi jambo lolote kwa Allah kama kujisalimisha kwa yule mtu ambaye katekeleza la wajibu alilowajibishiwa na akakubali kwenye hilo, kwenye maamuzi ya Allah. Yote haya anayajua, huyu kafata utaratibu, kaniheshimu, kanitii. Wala karahatun man karihahu, wala halijifichi jambo la chuki la yule aliyechukia. Aliyeridhia Allah anamjua na aliyechukia Allah anamjua kwenye mtihani aliyompa. Nampa mtihani wangu mja wangu huyu, nimtizame uvumilivu wake. Kwa hiyo aliyeridhika na ule mtihani akafanya vizuri, Allah anamjua, na aliyechukia kwenye ule mtihani akafanya vibaya, pia Allah anamjua. Walam yarda biqadaihi, mtu ambaye akawa hajaridhika na maamuzi ya Allah, Allah anamjua. Qurtubi anasema hivyo, la yakhfa alaihi, hakijifichi kwa Allah chochote. Taslimu man inqada wa sallama li amrihi, kama kule kujisalimisha kwa kukubali na kutii kwa mtu aliyekubali mtihani uliomfika na kwamba hili jambo limetokana na Allah, Allah anamjua mja kama huyo. Wala karahata man karihahu, wala haijifichi karaha ya mtu aliyechukia, kapewa mtihani kachukia, Allah pia anamjua huyu mja wangu kachukia, ananishtaki kwa viumbe wangu, ananilaumu, ananitukana, anafanya hivi. Walam yarda biqadaihi, tena pamoja na kuchukia mtihani aliyopewa hajaridhika. Allah anamjua mja wake ambaye kapewa mtihani alafu hakuridhika na alichofanyiwa. Sasa wewe huko umefanyiwa kitu na aliyekufanyia ana power juu yako, alafu hujaridhika. Sasa kama hujaridhika utamfanya nini? Unapata hasira zake. Wewe ukikasirika na yeye anakukasirikia tu. Pia kuna hadithi al-Qudsi vile vile Mtume amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi siku zote nimejiweka mbele ya dhana ya mja wangu kwangu. Waja wangu nimewaacha huru, nimewapa khiari na wafanyia mitihani. Mimi ninaendana na zile dhana zao kwangu, nimejiweka vile watakavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na mja wangu yoyote pale anaponikumbuka. Allah anasema tuko wengi, lakini kwenye nafsi yako ikawa umejiunganisha naye, unamuwaza na yeye anakuwaza vile vile. Kuna amri yake ukaipokea ukaitekeleza, anakufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Lakini kuna amri yake umeigomea, hukupenda na unaitukana, anakufahamu vile vile. Yeye anaangalia wewe moyoni mwako nini kinachojiri, umemwekaje Mola wako hapo moyoni kwako. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu, naangalia anavyonitreat, anavyonipeleka. Wa ana maahu, na mimi niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, pale anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka kwenye nafsi yake kimoyomoyo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamkumbuka kimoyomoyo hivyo hivyo. Wa idha dhakarani fi malain, akinitaja mbele ya watukufu wa duniani, dhakartuhu fi malain khairan minhu, Mimi ninamtaja kwenye vikao vya watukufu bora kuliko hao wa duniani. Hata kwenye ulimwengu wa mbinguni wako viumbe wake ambao wana hadhi, kawatukuza. Kwa hiyo wewe ukilitangaza jina la Allah na ukubwa wake na utukufu wake mbele ya watukufu wa duniani, Allah na yeye anakutaja wewe mbele ya watukufu wa mbinguni. Wala in atani yamshi, na wallahi mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia. Wewe ukitembea ninamtafuta Mola wangu, natafuta radhi yake, basi yeye bidii yake kukufuata wewe ni kubwa kuliko wewe juhudi yako ya kumfuata yeye. Hiyo ndo aya inasema kwa ufupi, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, haumsibu yoyote msiba ila kwa idhni ya Allah. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na yoyote anayemwamini Allah basi Allah huwa anauongoza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua hapa duniani. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na enyi watu mtiini Allah na mumtii mtume. Yani atiu amra Allahi, tekelezeni maagizo ya Allah, wa amra rasulihi, na maagizo ya mtume wake. Fi kulli ma sharaa lakum, kwenye kila alichokupangieni, minal awamiri wan nawahi, katika maagizo yake na makatazo yake. Likija amrisho lake, ikija amri yake, mnatakiwa mtekeleze, mjue hii ni amri ya Mola wetu, mtekeleze. Au mtume wake kaagiza jambo, mjue hili ni agizo la mtume wa Mola wetu, mnatakiwa mtekeleze. Au makatazo, kakataza Allah, kakataza mtume, mnatakiwa mkome na mjizuilie. Wakurira al-amru litaakidi walibayani anna ta'ata ar-rasuli wajibatun ka ta'ati llahi ta'ala. Limekaririwa hili suala atiu llaha wa atiu rasula, kama kwenye sura ya 4. Wa atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume. Hapa taa imekaririwa kwa Allah na kwa mtume. Kukariri huko sio kwa bahati mbaya au kuchafua lugha. Anasema Shekhe, kurira al-amru, hii amri ya taa imekaririwa, imerudiwa, litaakidi, kwa ajili ya kutilia mkazo, walibayani anna taata rasuli, na maana yake tunabainishiwa sisi taa ya kumtii mtume wajibatun, ni wajibu, ni lazima, kataati llahi, kama ilivyo taa ya Allah. Agizo lolote likitoka kwa Allah, nyinyi hamna namna, ni kutekeleza tu. Na agizo lolote likitoka kwa mtume lina uzito ule ule kama kwa Allah, kwa sababu huyu anaitwa mtume kwa sababu katumwa. Anayoagiza sio akili yake, sio rai yake. Waamrishe hivi, wakataze hivi, napenda hivi, sipendi hivi. Katumwa afikishe ujumbe huo. Sasa ukimkomalia, ukimkatalia, unamkatalia yule aliyemtuma. Kwa hiyo taa kwa mtume ni wajibu kama ilivyo kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaitum, kama mtakataa. Atawali ni kukiweka kitu nyuma ya mgongo, kukidharau, ukakiona hakina maana. Hivi ndo mnavyotakiwa muishi. Na mtume mwenyewe alikuwa anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu, kitu chochote mimi nikikukatazeni acheni, maana ndo nimetumwa niwakataze. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeni katika utekelezaji wake kadiri muwezavyo. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walioishi kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, walikuwa ni wadadisi sana, wanayafanyia mambo utafiti, matokeo ya tafiti zao ndo wanayachukua ndo jawabu sahihi. Kwa hiyo wakifata rai zao wanatofautiana na maagizo waliopewa na mitume wao. Sasa mimi nikikukatazeni jambo acheni, nikikuamrisheni jambo tekelezeni.
Mkifanya tofauti yatakufikeni yaliyowafika wenzenu kabla yenu. Kwa hiyo taa kwa mtume ni lazima. Fa in tawallaitum, mukikataa sasa, limekuja agizo kwa mtume mkasema huyu mtu kama mimi bwana, kama yeye anajifanya ana akili na mimi nina akili kuliko yeye, tena mimi nimesoma yeye hakusoma, hivi na hivi na hivi. Mkikataa maagizo ya mtume, fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Eleweni, jukumu pekee la mtume wetu ni kufikisha tu tulichomtuma, na sisi tuna monitor huku, tumemtuma hichi kafikisha, lakini kimepokelewa negatively, hasara itakuwa ni yenu wenyewe. Fa in tawallaitum, mkikataa kumtii mtume, fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Eleweni, jukumu la huyu mtume wetu ni kufikisha tu kwa wazi kama tulivyomtuma. Akishafikisha kazi yake imekwisha. Sisi tunadili na nyinyi, mmepokeaje mlichofikishiwa? Yani fa in a'radtum, kama mtapanyongo, mtageuka, mtakataa, an ijabati rasuli, kumuitikia mtume kwenye alichokuelekezeni. Fa in a'radtum, kama mtakataa, an ijabati rasuli, kumuitikia mtume, fima da'akum ilaihi, kwenye alichokulinganieni, min alhidaya, katika muongozo tuliompa, wal imani, katika imani tuliolazimisha muamini. Mkikataa, falaisa alaihi dararun, yeye mtume wenu hatodhurika na chochote kwa kukataa kwenu, kwa sababu hatutomwadhibu, hatutomhoji kwa nini hawakuelewa wengine. Kama ni hoja, kwa nini hukufikisha tulichokutuma? Hili ndo anaulizwa, lakini kafikisha, nyinyi mmekataa. Hili halimdhuru yeye chochote, hana madhara yote kwa kugoma kwenu kumsikiliza. Innama dararu dhalika alaikum, dhara ya kuto kumsikiliza inarudi kwenu wenyewe. Alikataza mtume wenu jambo fulani, nyie mmelipenda, mmefanya, madhara yanarudi kwenu wenyewe. Yeye akiulizwa, si tulikwambia uwakataze jambo fulani? Uthibitisho wa kwamba alikataza upo, keshatoka hatiani. Hasa nyinyi kwa nini mmefanya? Nyinyi hamkukatazwa jambo hili? Jawabu mtaipata wapi? Mtaipata tu kwa sababu kilichowapelekea mfanye jambo mmekatazwa ni kitu gani? Kitaeleweka. Madhara yatakuja kwenu wenyewe mkimgomea. Idh, kwa sababu laisa ala rasuli illa tabligh risala, jukumu pekee la mtume si zaidi ya kufikisha ujumbe aliotumwa. Waqad adda ma alaihi, na kwa hakika mtume wenu katekeleza wajibu wake, alichotumwa kafanya. Wallahu yantakimu mimman asahu wa khalafa amrahu, Allah atakwenda kulipiza kwa kila aliyemuasi mtume wake na akenda kinyume na maagizo aliyopewa. Kila aliyemuasi mtume na akenda kinyume na maagizo ya mtume, Allah atamlipizia siku ya kukutana naye. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye katika ulimwengu huu. Allahu jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. La maabudun siwahu, hapana mola mwingine wa kuabudiwa zaidi yake. Wala khaliqun ghairuhu, wala hapana anayeumba zaidi ya Allah. Vyote mnavyoviona ni viumbe, muumbaji ni yeye peke yake. Alaihi li'timadu wa ilaihi almarji'u walmaab, wote kama viumbe mnatakiwa mumtegemee yeye, na mkiondoka hapa kwake yeye ndiyo marejeo yenu na ndiyo mafikio yenu ya kituo chenu cha mwisho. Kwa hiyo lazima muwe na maandalizi na siku ya kukutana naye. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah wanapaswa wategemee waumini. Waumini wote wanapaswa wamtegemee Allah, wasitegemee chenginecho. Wa ala Allahi, na kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, na wategemee basi waumini. Yani fa alaihi wahduhu, kwake Allah peke yake. Tawakkalu ayyuhal mu'minun, tegemeeni kwake Mola wenu enyi waumini. Fi jamii umurikum, kwenye mambo yenu yote mumtegemee Allah. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, wa huwa tahridun Wa hathu linnabii sallallahu alayhi wasallama ala tawakkuli ala Allah. Maagizo haya ni msisitizo, ni himizo, anahimizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asimamie suala la kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe awe mfano na watu wawe wanamuiga Mtume jinsi ya kutegemea kwa Allah. Waliltijau ilaihi, na watu wajielekeze kwake kwenye mambo yote, wajielekeze kwa Mola wao. Wafihi taalimun lilumma, kwenye aya hii kuna elimu, unaelimishwa umma, dhalika uwe na tabia hiyo. Kama ni waumini waishi wakiwa na maelewano na mahusiano mazuri na Mola wao aliyeumba, wamtegemee, wampende, wamheshimu, wamtii. Bi an yaltajiu ila Allahi, umma unatakiwa utegemee, yani ujielekeze kwa Allah. Wayathiqu binasrihi wa ta'yidihi, na wawe wana imani ya kupata nusra kwa Allah na msaada wake. Wategemee msaada na nusra kwa Allah, wasitegemee msaada na nusra kwa mwingineo asiyekuwa Allah. Ndio maana ya maneno hayo. Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hakuna zaidi yake katika ulimwengu huu, na waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ifuatayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika katika wake zenu. Min wanasema litabiidhi, sio wote, baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui kwenu. Unaweza ukawa na mke, mnaelewana, mnapendana, umemind, lakini mbele ya Allah mkeo akawa adui yako namba moja. Unaweza ukawa na watoto unawasimamia unavyotaka, unakaa nao vizuri, lakini uangalie katika points nyingine wanakuwa ni maadui zako watoto wako upande wa Mola wako. Lakini fahdharuhum. Kwa hiyo enyi waumini, wameitwa waumini hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu baadhi yao, aduwwan lakum, ni maadui kwenu. Fahdharuhum, tahadharini sana na wake zenu na tahadharini sana na watoto wenu. Utashangaa, lakini kwanza usishangae, hii ni aya, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Khaliqu, aliyeumba, yeye ndo anajua siri za viumbe wake. Lakini wewe mwenyewe utasema, mke wangu mimi ana baya gani kwangu? Mwaka wa 25 huu tuko wote, hatujakerana, sijampa talaka hata moja, hajaniudhi. Lakini zingatia, hiyo kuwa mnaelewana sana, ndani yake inawezekana ndo kuna viashiria vya huo uadui wenyewe. Kivipi? Twende tutafahamu. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, inna ba'dha zawjati, hakika ya baadhi ya wake, wal auladi, na baadhi ya watoto, a'da'un lakum, wanakuwa ni maadui kwenu. Yasudunakum an sabilillahi, uadui wenyewe wanakupozeni, wanakuzuilieni kuiendea njia ya Allah. Yani performance yako kwenye dini inapungua kwa kulinda mapenzi ya mke au mapenzi ya watoto. Kulikuwa kuna mambo ufanye kwa 80%, lakini hawakupi muda au mwanya mke na watoto kuyafanya hayo mambo, utayafanya kwa 20% au 10%. Sasa hii si hasara hii? Yaani tuseme unafanya biashara, ulikuwa upate milioni 100 kwa mwezi, lakini kwa sababu tu ya vikwazo, resistance ya mke na watoto, ukapata milioni 18, 20. Sasa we huoni hapa umerudi nyuma sana? Yaani kilichozuia usifike lengo la milioni 100 ni mke au mtoto.
Pengine kazi zako unatakiwa utoke mapema asubuhi, ambia saa hizi mimi sijazoea mambo hayo bwana, kaa kwanza. Unatoka saa 5 na machumi asubuhi. Unaona? Yeye kakuzuia kwa sura ya kwamba anakupenda, anataka uweko machoni tu, lakini kumbe ule muda ambao kakuzuia kuna mambo muhimu kwenu wewe na yeye unayafuatilia. Sasa basi bibi, nitakaa. Unakaa nyumbani, mnatizamana, mnacheza. Kuna mambo muhimu kwenye muda ule ndo ulikuwa uyafanye, hayafanyiki, kisa bibi kazuia. Na watoto ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo sababu ya huu adui, Allah anasema yasudunakum an sabilillahi, wanakuzuilieni na njia ya Allah. Performance yenu kwenye dini inakuwa ndogo kwa sababu ya kuwaendekeza mke na watoto. Wayuthabitunakum an taati llahi. Atathabut ni kule kukushika mkanda hivi, anakubwetekeza. Kuna mambo ufanye hufanyi. Pengine usiku mwenyewe umesema mimi nitajitahidi usiku nisikose angalau rakaa 5 za tahajudi na witiri kabisa. Hakuruhusu kusimama usiku, wakati huo anakutaka, basi mkumbatiane tu. Unaona, kuna jambo tenda pale unataka ushughulikie, kwake yeye inakuwa ngumu, hakuzoea, haipendi, basi ile unaiacha, unamuendekeza yeye. Ndo mifano manake natoa. Yuthabitunakum an taati llahi, wanakubwetekezeni, wanakufanyeni msifanye vizuri kwenye mambo ya kumtii Allah kwa kulinda mapenzi na maelewano nao. Fahdharu, kwa hivyo tahadharini, antastajibu lahum, kuwaitikia kila wanalotaka. Kweli watafoka na wana maneno ya shombo sometimes, anapenda akitoa oda yake utekeleze, lakini na wewe unatakiwa uvae uhusika, uchukue dhamana yako, umpe maelekezo. Fahdharu antujibuhum, tahadharini kuwaitikia au kuwasikiliza, watutiuhum, na kuwatii kwenye maagizo wanayokupeni. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, sababu ya kushuka hii aya, inna qauman aslamu, kuna watu wengi walisilimu Maka pale. Walisilimu watu wengi Maka, ni Waislamu, lakini tunajua mazingira ya Maka yalikuwa magumu, watu hawana uhuru wa kuabudu. Huyo anayesilimu anajitahidi afanye siri usijulikane Uislamu wake. Lakini ilikuja wakati baada ya miaka 13 ya maisha ya Mtume Maka, wakapewa amri waumini wote wahame Maka, wahamie Madina. Ile ilikuwa ni lazima, hijra. Kwa hiyo agizo la hijra limekuja, watu piga ua wakatoka kwa gharama yoyote ile, wakaondoka. Wengine wakadhibitiwa, wengine wakanyang'anywa mali zao, wengine wakafanywa hivi, lakini walitoka kutekeleza agizo la Allah. Wa aradu lhijrata, walikusudia wafanye hijra baada ya agizo kuja. Narudia tena, qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri kwenye kutafsiri aya hii wamesema hivi, sababu ya hii aya, inna qauman aslamu wa aradu lhijrata, kuna watu walikuwa ni Waislamu Maka, na lilipokuja agizo la kuhama Maka walikusudia wahame, lakini kule kuhama kwao fathabatahum azwajuhum, wake zao ndo wakawazuia. Sasa tunakwenda huko ugenini, kule anatujua nani? Hapa ndo tuna nyumba yetu, hapa tuna hichi chetu, hapa tuna hivi, hapa hivi, tena na shingo kakuwekea begani. Basi mke wangu usijali, hatwendi. Agizo ni lazima, kama la kijeshi lile, tokeni nendeni. Yeye anakwambia itakuwaje, tunaondokaje sasa, tubakie hapa hapa, hapa kuna ndugu zetu, kuna halo pale, anataka na yetu mtazame tazame, kuna hivi. Mahesabu yanakaa upande. Fathabatahum azwajuhum wa auladuhum anil hijra, walitaka wafanye hijra kutekeleza agizo la Allah, Lakini walizuiliwa na wake zao na watoto wao. Wake na watoto ndio waliowazuia baba zao, waume zao kuhama. Sasa kuhama kuna faida zake. Waliotangulia wakaenda kule mapema, walipata nafasi ya kujiandaa, wakawekeza kimaisha, halafu wakawa na fursa pekee ya kupata mtiririko wa darasa zao, wanasoma kila siku kitu kipya. Kwa hiyo waliotangulia kufanya hijra walikuwa mbali kielimu, waliwekeza kule wakapata misingi ya maisha, wakajenga nyumba, waliokuwa hawakuoa wakaoa, wakapata watoto. Wengine wameng'ang'ania tu kukaa Maka ambako hawana uhuru wa kuabudu, hawasomi chengine kipya. Huyo mtume keshahama. Falam yuhajiru, wao wamebaki Maka, hawakufanya hijra illa baada muddatin, isipokuwa baada ya muda mrefu ndo na wao tena wakasema basi na sisi twendeni Madina. Lakini falamma atau Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, walipomwendea mtume kule Madina sallallahu alayhi wasallam, raau nasa kad faquhu fi dini, waliwakuta wenzao wako mbali, weshasoma, wako kwenye viwango vikubwa kabisa vya elimu ya dini. Wao ndo wanakuja waanze fresh, wana start fresh. Fanadimu, wakajuta, ah, tumekosa mengi, tuko nyuma sana. Wale waliobakia wakachelewa Maka, fanadimu, wakajuta, waasifu, wakajisikitikia kwa kile walichofanya. Wahamu bimuakabati azwajihim, wakaazimia kuwatia adabu wake zao. Yani mtu ana realize sababu ya hili ni kumsikiliza huyu mwanamke, kanipotezea mengi, kanirejesha nyuma sana, kafanya kafanya. Pale mwanzo hakujua, kaona anabembeleza penzi, baadaye ndo kaja kuona hasara yake, nasema sababu ni huyu. Kwa hiyo walikusudia baadhi yao wawape adabu azwajuhum, wake zao, wa auladuhum, na watoto wao. Wawape adabu azwajahum wa auladahum, wake zao na watoto wao. Maana watoto wengine wana sauti, wana hoja hizo, wakikuwekea CPA mwenyewe unanyongea, unasema kijana kasema kweli, kijana kanyoosha maelezo, unamsikiliza. Sasa hii ndo sababu Allah akasema tatizo ni nyinyi kuwasikiliza wake zenu na watoto wenu. Fanazalatil ayatu alkarima, hiyo ndo ikawa sababu ya kuteremka hii aya tukufu. Na imekuja sio kwamba watekeleze kile walichokusudia kuwatia adabu. Aa, kama ushakosa uliyoyakosa ndo umeyakosa tu, lawama zinarudi kwako wewe mwenyewe. Hichi unachokijutia sasa hivi jilaumu mwenyewe. Wal ayatu, aya hii taumu kulla man inshaghala an taati llahi, inawaenea watu wote ambao wako bizi na mambo yao wakaacha kuwekeza kwenye taa ya Allah. Wote wanahusika na aya hii, hata kama hawasikilizi wake zao na watoto wao, wote inawahusu hii aya. Kuna jambo linawashughulisha, hilo kwao ndo lina kipaumbele, limechukua nafasi kubwa kwenye maisha kuliko kwenda katika mambo ya taa ya Allah au kuwekeza katika dini kama kuongeza maarifa ya elimu au kusaidia mambo ya maadili ya akhlaqi yaingie kwenye jamii. Wote aya hiyo inawahusu. An taati llahi, wakaacha kumtii Allah, bil azwaji wal auladi, chanzo kikawa ni wake na watoto na wengineo tena na vitu vinavyofungamana na wake na watoto. Lakini Allah akawapa muongozo wale walioazimia kuwatia adabu wake na watoto wao. Allah akawaambia, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo hamtopata punishment. Punishment yake ni hiyo kujuta kwenu, kwa sababu mmeshaona pengo mlilolipata, hasara kubwa, mmepigika. Muda mlioupoteza kule kwenye ujinga, mngekuja zenu huku muda ule mngekuwa mko mbali sasa hivi, hadhi zenu zingekuwa ziko juu. Yaani wewe unakuja wenzako wana masters kwa mfano, kwa vipimo vya elimu vya sasa wana masters, Wewe kule uko darasa la 7 au darasa la 4. Sasa si lazima ujute. Wenzako huku wako mbali kielimu sasa hivi, ushajifunza mengi, wamechange kabisa kimaisha na kiimani. Wewe unakuja unaanza tena upya, lazima ujute. Allah akaambia wa in tafu, mkisamehe, yani acheni kuwapa adabu au wahusika. Watasfahu, puuzeni hicho kilichotokea. Wataghfiru, na sameheni. Wasameheni wake zenu na watoto wenu, msiwatie adabu yoyote. Wa in afautum anhum, kama mtapuuzia kilichotokea, fanyeni kama hapajatokea jambo, msiwatie lawamani, wachukulieni. Fi tathbitikum anil khairi, kwa sababu wao ndo chanzo, wamechangia kukuzuilieni msiende kwenye kheri. Kweli ni chanzo wao, lakini msiwachukulie hatua yoyote. Wasafahtum amma sadara minhum, yapuuzieni yale ambayo yametokana na wao, wake na watoto, msiwachukulie hatua yoyote. Waghafartum lahum, na mkiwasamehe, yani muwasamehe, msichukulie hichi alichonifanyia sitomsamehe, nitamtia adabu, wasameheni. Ghafartum lahum zalatuhum, wasameheni kuteleza kwao, wamekosea, msiwatie adabu. Kama mtafanya hivyo, fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah na yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, na nyinyi pia atawasamehe. Kosa kweli limetokea, nyinyi mmefanya uzembe. Sasa hivi umeshaona athari ya uzembe wako, unatafuta pa kuangushia lawama. Hapana, wasameheni, puuzeni, Allah na yeye atawasamehe. Lakini palipong'oka jino ndo panabaki pengo tu. Unaona bwana, na pengo la mtu mzima halizibiki, la mtoto jino liking'oka anaota jingine. Lakini hapa wewe unajua hasa hapa nimekula hasara kwa sababu nimemsikiliza mwanamke. Hapa nimekula hasara kwa sababu niliwaendekeza watoto. Lakini pamoja na kujua sababu ni hii, usifanye chochote. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ndo maana yake. Kwa hiyo Allah aliwakataza wasichukue hatua yoyote ya kuwatia adabu waliosababisha wao kuchelewa. Sababu ni wao wenyewe ndo chanzo, hawakuvaa ule uhusika. Kama viongozi wa familia walikuwa wanaongozwa, ndo uzembe ule walioufanya ukawagharimu baadaye. Halafu aya iliyofuata Allah anasema fa inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha wasi'ul maghfira azimur rahma, Allah ni mwenye msamaha sana na ni mkubwa wa kusamehe, ni mwenye rehema sana. Yuamilukum bimithli ma amiltum, Allah anakufanyieni kwa mfano wa vile ambavyo nyinyi mmefanya. Allah anakuchukulieni kivile mlivyo, ndo maana yake. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Aya ifuatayo inasema hakika mali zenu, innama amwalukum, hakika ya mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu. Juu wametajwa wake na watoto. Hii aya inayofuata imetaja mali na watoto. Wake na watoto ni maadui kwenu. Kuna kitu huadui kwenye wake na watoto, lakini sasa kwenye mali na watoto, hii ni fitna katika fitna za ulimwengu. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Laisatil amwalu wal auladu illa ikhtibarun wa ibtilaun, hizi mali zenu mnazomiliki duniani na watoto wenu mnaozaa wenyewe si zaidi ya kwamba kwenu nyinyi ni mtihani. Ukipewa mali ni mtihani mgumu, unatakiwa uwe makini kufaulu mtihani wa mali. Ukipewa watoto unatakiwa uwe makini, ni mgumu kufaulu mtihani wa watoto.
Kwa hiyo kupewa mali, kupewa watoto, ikhtibarun wa ibtilaun, hilo ni jaribio, ni mtihani mkubwa min Allahi taala, unaotoka kwa Allah mtukufu, li khalqihi, akaupeleka mtihani huo kwa viumbe wake. Kwa hiyo ukijua huo ni mtihani, utengeneze mazingira ya kuufaulu mtihani huo wa mali na watoto. Mtihani kwa maana mtihani. Amekupeni Allah mtihani huo au mitihani hiyo, liya'lama man yuti'uhu wa man yasihi, ili awajue watakaomtii na watakaomuasi. Kakupa mali alafu akakupa na instructions of use, vipi uchume, vipi umiliki, vipi utumie. Mote mna maksi. Sasa utachuma unavyojua mwenyewe, unamiliki kiholela unavyotaka mwenyewe, alafu unatumia unavyopenda mwenyewe, unakiuka yale maagizo uliopewa, utafeli mtihani. Na watoto vile vile, kama wewe unavyohesabiwa ni mtahiniwa, Allah akikukirimu watoto hao ni watahiniwa kama wewe. Wewe si ulizaliwa na wazazi wako, na wewe ndo umezaa watoto hawa. Wanatakiwa wakiwa watu wazima uwe ushawaandaa, ushawaunganisha na muumba wao, wawe wanafahamiana naye vizuri, wawe wanamtii na kumwabudu. Ukikosea, maana wewe ndo unapenda kumpeleka Saint Joseph mwanao aseme Kiingereza mapema, kwenye dini anakuwa zero. Unamuandaa akifika maisha ya kujitegemea, mahusiano yake na muumba wake yanakuwa mabovu. Umefeli mtihani kwenye malezi ya mtoto. Kwa hiyo mtihani huo utakuwa wewe maksi zako upande huo zimepungua. Amekutahinini Allah kwa mali na watoto, liyalama, ili ajue au atambulishe, man yuti'uhu wa man yasihi, atakayemtii kwenye mali na watoto na atakayemuasi kwenye mali na watoto. Wa quddima almalu liannahu fitnatuhu ashad, imetangulizwa mali mwanzo kwa sababu mtihani wa mali ni mgumu zaidi. Kwa hiyo katangulizwa kile kilicho kikubwa zaidi, alafu kikaja kikubwa haijambo. Wallahu indahu ajrun adhim. Lakini eleweni, si mitihani mibaya. Wanaofaulu mtihani wa mali na watoto, mbele ya Allah kuna ujira mkubwa kwa vitu hivyo. Innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Wallahu indahu ajrun adhimun, na Allah mbele yake kwenye mitihani hii kuna ujira mkubwa ukifaulu. Yani wama indallahi minal ajri wathawabi, yaliyoko kwa Allah katika ujira, malipo na thawabu, adhamu, ni makubwa mno, mimma matai dunia, kuliko haya mastarehe yenu ya duniani. Kwa hiyo ukifaulu vizuri mtihani wa mali, ukachuma mali ukamiliki ukatumia, Allah akaridhika na wewe, wewe una malipo makubwa mbele ya Allah. Yani mali hata kama huna elimu, ukijua tu mali kufaulu mtihani wake, unaenda peponi. Fala tushghilukumul amwalu wal auladu, kwa hivyo mali na watoto visikushughulisheni an taati llahi, vikakuachanisheni na kumtii Allah. Mkiwa na mali mumtii Allah, mkiwa na watoto mumtii Allah, ili mtihani wenu kwa ujumla uwe uko vizuri, mmefaulu. Ukishughulika zaidi na mali, unakuwa upande wa kumtii Allah unapungua, unafanya sivyo. Wal ayatu, na aya hii, targhibun fil akhirah, inawaraghibisha watu kufanya mambo kwa ajili ya akhera. Ndo maana yake. Sio mali ni mbaya, mali sio mbaya. Amewapa Allah mali watu wake, viumbe wake kina Daudi na Suleiman, akawasifia hawakukufuru kwa sababu ya neema. Kwa hiyo sio mbaya kuwa na mali wala kuhangaika kuitafuta, lakini kule kufaulu kwamba uchume vizuri, umiliki vizuri na utumie vizuri, hichi ndo kinachokuwa kigumu kwa watu. Wal ayatu targhibun fil akhirah, aya inahamasisha, inaraghibisha watu wafanye mambo kwa ajili ya akhira. Watazhidun fi dunya, na pia aya hii inawahamasisha watu Wawe na zuhdi, waipe nyongo dunia. Mali isikupelekeshe ukafanya kama wanayoyafanya watu wasio imani na Mungu. Kuwa na mali, lakini mali yako ikufaulishe, Allah awe karidhika na jinsi unavyomiliki mali yako. Wa fil amwali, na kwenye hizi mali, wal auladi, na watoto, allati, ambavyo futina nasu biha, watu wengi wamefitinika kwa vitu hivyo, mali na watoto. Targhibun, aya hii inaraghibisha fil akhira, kufanya mambo ya akhira. Wa tazhidun fi dunya, na aya inaraghibisha watu kuipa nyongo dunia. Wa fil amwali wal auladi, na inawaraghibisha waumini wawe makini kwenye mali na watoto. Allati, vitu ambavyo futina nasu biha, watu wengi wametahiniwa kwa vitu hivyo na wakafeli mitihani yao. Kwa hiyo muumini unatakiwa usifeli, ndio maana ikaja address speech, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Kwa leo inshallah tuweke hapo, darsa ijayo tutakuja kumalizia sura yetu kwenye aya zilizobaki biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa atii'u Allah wa atii'u rasula. Ma asaba min musibatin, hausibu msiba wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhini ya Allah. Hauwafiki watu msiba wowote illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhini ya Allah. Na hii misiba ikija, waman yu'min billahi, mtu yoyote anayemwamini Allah vizuri, yahdi qalbahu, Allah huongoza moyo wake. Hata kwenye mambo kama hayo muumini anakuwa hakosei, hafanyi makosa, imani yake inamsaidia. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua katika ulimwengu huu. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na enyi waumini kuweni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume. Fa in tawallaitum, mkikataa kutii, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, eleweni hakuna la ziada kwa mtume wetu isipokuwa ni kufikisha tu kwa wazi alichotumwa. Ikithibitika kufikishieni, dharau yenu inakuwa ni gharama inayorudi kwenu wenyewe, mtume halaumiwi. Tiini kwa mafanikio yenu. Fa in tawallaitum, mkikataa mkapuuza, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, hakika jukumu la mtume wetu pekee ni kufikisha tu kile alichotumwa afikishe. Akishakufikishieni kimefika kwenu, yeye hana dhima tena. Allahu la ilaha illa hu, Allah hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah waumini wote wanatakiwa wategemee. Waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika katika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, tahadharini nao sana. Wa intafu, kama mtasamehe, watasfahu, na mkapuuzia, wataghfiru, na hiyo pia tuna tafsiri kusamehe. Alafu ni kwamba umekerwa na aliyekukera unao uwezo wa kumwadhibu, ukaondosha tu ile adhabu yako, ndo maana yake afu, nimemsamehe, simtekelezei tena hii adhabu. Hiyo ndo afu, kuacha kufanya ambalo liko ndani ya uwezo wako kumfanyia mwingine. Na maghfira, hili ndo linakuwa suala la dhanni. Nilikasirika, hiyo hasira ndo ilinipelekea nichukue hatua, lakini hata ile hasira yenyewe naipoza moyoni mwangu, nimesamehe. Kwa hiyo kuna mambo matatu, maneno matatu Allah katumia. Intafu, kwa sababu watu walisha azimia watafanya kitu kuwafanyia waliowasababishia. Waliazimia kuchukua hatua, wakaambiwa kama mtawasamehe, yani ndo amri hiyo, wasameheni, msiwafanyie hicho mlichopanga kuwafanyia. Watasfahu, ili jambo lipotezeeni, msiliweke kabisa katika mazingatio, achaneni nalo.
Kama hasara ndo mshakula hasara, mjifunze tu, mara nyingine msirudie makosa. Wataghfiru, ondoeni chuki zenu, sameheni, wasameheni. Kama mtafanya hivyo, basi na Allah naye atawasamehe. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Haya ndo tabia yake Allah, ni mwenye kusamehe sana na ana rehema na viumbe wake. Kwa hiyo na nyinyi kuweni na rehema kwa watu wenu. Lakini kosa ndo lishatokea, hasara mshaiona mloipata. Mngetekeleza agizo kwa mara ya kwanza, mngekuwa mko mbali sasa. Sasa mmejirejesha nyuma wenyewe, msipeleke ghadhabu zenu kwa watu wengine. Innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa. Wallahu indahu, na Allah kwenye mtihani huu uko mbele yake, mkirudi, ajrun azim, watakaofaulu atawapa ujira mkubwa. Allah ameandaa ujira mkubwa kwa watakaokwenda wamefanya vizuri kwenye mitihani ya mali na watoto. Fattaqullaha mastata'tum, takuja kusoma katika darsa ijayo inshallah. Tutamalizia sura yetu hii yenye aya 18. Leo tumeweka 15, zimebaki 3. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mimi nilikuwa na swala moja,
Bismillah.
na kitu kidogo hapo ya huyu tajiri ambaye kama amiliki mali lakini elimu hana. Basi pia kuna aya inazungumza innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Swala langu liko hapa, je, yeye utaratibu wa kumiliki mali tu bila kuwa na elimu, bila tena kuitumia hiyo mali?
Naona kama unachanganya madawa. Elimu ni neno moja lakini lina uwanja mpana sana. Unifahamu eh? Hiyo skill za kuweza kuchuma, kumiliki, kupanga mahesabu, kuendeleza mtaji, kuulinda, inahitaji elimu vile vile. Na hata kwenye vyuo vyetu vikuu, si unaona kuna faculties tofauti tofauti. Sasa huyu ana fani hii, lakini fani hii hana. Mwingine ana fani ile, fani nyingine hazijui. Watu tumeumbwa hivyo tu, tegemeane, tutumikiane. Kwa hiyo sio kwamba mtu kamiliki mali ukasema hana elimu. Anayo elimu ya jambo ambalo Allah kamwezesha kujua. Mwingine kasomea sharia tu, ukaja upande wa fikhi si mweledi sana, lakini sio hanayo kabisa kabisa, anayo ya kumwezesha kufanya mambo yake ya msingi. Lakini kuna mwingine ndo mbobezi kwenye fikhi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hiyo aya haijakosea na wala hii haijafanya makosa. Ni kweli, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomuogopa Allah katika waja wake ni wenye elimu. Lakini kuna mtu katika dunia hii ana elimu kwamba kavijua vitu vyote, ana elimu ya kila kitu, yupo, unamjua wewe? Sasa elimu ni uwanja mpana sana. Huyu unamuona ana utajiri, ana elimu ya hilo jambo, si mjinga. Inawezekana ni mpungufu kwenye elimu ya dini yake, fikhi ya ibada zake, hajajituma kusoma vizuri, kama hawa waliolaumiwa hapa. Wameenda wakakuta wenzao wako mbali, wanajua mambo mengi, yeye anaanza upya kuuliza uliza masuala ya kitoto na ya kijinga mpaka watu wamcheke. Ma unauliza swala mpaka watoto wadogo wakakucheka, hata hili nalo mzee huyu na alikuwa wapi siku zote? Umenifahamu vizuri? Basi ndio hiyo. Naam.
Swali langu kidogo liko nje ya mimi nauliza kuhusu ile Suratul Mulk ambayo inaitwa ni sura ambayo inamkinga mtu akamwombea nyakati za kabla. Je, kuisoma kwake, yani nikamwombea kwa yule mtu ambaye anaisoma kwa mujibu ya katika sunna, yani akitaka lala, au ni mutlaq, ni muda wowote
Sijafahamu vizuri.
Suratul Mulk katika sunna ipo vile vile katika dua zile za ukitaka kulala, na imeitwa kwamba ni sura ambayo itakinga msomaji wake na adhabu za kabri.
Ndio.
Je, ni kwa vile vile kuisoma wakati ukitaka kulala, maanake kuzoea kuisoma wakati ule au kuisoma muda wote?
Nilivyofahamu mimi ni kwa mtu aliyehifadhi. Na Qur'ani ukihifadhi ili ibakie moyoni, unakuwa unairecite kila wakati. Unaweza ukawa unaisoma kwenye sala zako za usiku, au mwenyewe unatenga muda time fulani katika saa za mchana. Asubuhi unasoma juzu 2, mchana 2, usiku 2 ndo unalala. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni juzu ngapi hizo? 6. Ukienda siku 5 ushafanya khatima nzima. Kwa njia hii Qur'ani unaihifadhi. Ukiipuuza inatoka moyoni, unaisahau. Sasa aliyeihifadhi Suratul Mulk inamuombea siku ya Kiyama, au inamuombea kaburini kama hivi. Sasa kama unaifanya uradi ukasoma usiku kila siku, sio mbaya. Lakini Qur'ani kwa ujumla mtu anatakiwa awe anairecite mara kwa mara. Na Mtume katuambia ukimaliza safari moja unaanza nyingine. Yaani unaanza alhamdulillahi, Bakara, Ali Imrani mpaka unafika kul a'udhu birabbin nas, unaanza tena. Jiwekee tu mwenyewe frequency. Ukisema kila siku nasoma juzuu moja sio mbaya pia. Baada ya mwezi ushamaliza khatma.
Hiyo hata kama una uvivu vile ukitaka kulala ikawa kuisoma muda utafika unaisoma muda mwingine.
Naam. Hata ukisoma randomly, madamu unayo itakufanya kazi yake inshallah. Naam.
Mimi swali langu ni kwenye swala hili la ibada. Kwa mfano kama mimi nina mabibi vijana karibu mpaka watano, lakini wale vijana wangu mfano wana changamoto katika swala la ibada, mfano swala hawataki kuswali, na principle yangu nimewekea kwamba ikifika muda wa swala ofisi zangu zifungwe, ndio mtafanya ibada. Lakini nikajitahidi kuzungumza nao, bado sijawachukulia, naendelea kuzungumza nao tu, lakini sijachukulia hatua ya aina yoyote kwa kuhofia kwamba nadhani nikisema kuchukua hatua mfano kwa kuwafukuza, unaweza ukachukua wengine wakapata akili zaidi ya wale, lakini kwa kuzungumza nao, nazungumza nao, najitahidi. Sasa hapa je, kama mimi naendelea kuzungumza nao na hawayafanyi yale ambayo kwamba nayataka, je, mimi nitakuwa niko hatiani au?
Hiyo kuzungumza nao, wewe ushafanya kazi yako, ushawafikishia. Ukaidi wao we haukuhusu. Lakini usipowazungumzia suala hilo, na wewe utakuwa umo. Kwa sababu hata huyo mtume mwenyewe au mitume kwenye familia zao pia mlikuwa mna vichwa ngumu. Wamejitahidi kusema nao, lakini wakawakomalia mpaka wakaondoka vile vile na ukafiri wao. Sasa wewe hutokuwa lawamani ikiwa unawahimiza, unawaambia umuhimu wake, alafu hawakusikilizi. Naam.
Kwani sijui tu katika ulimwengu huu tulionao mpaka uliopita kulikuwa na masahaba na mtume, ukiacha na mtume, yuko mtu aliyoisoma Qurani au ilmu mpaka akaimaliza,
Aliosoma Qur'ani na akaimaliza wako wengi tu.
yaani kumaliza ikawa Qurani katika topu hapa basi, au ilmu hapa topu,
Kama sijakufahamu vizuri hivi.
kwa sababu wengine walikuwa wakitaja Mamsisina walikuwa wakimtaja
Mwalimu Kisisina.
kama sisi tu
Mwalimu Kisisina aliishi nchi gani huyu?
anasikia tajwa tajwa tu
Unasikia anatajwa tajwa? Hizo hadithi nyingine za kufikirika hazina ushahidi. Hizo nyingine hazina uthibitisho.
kwa sababu Abdulrazak Sina
Tumezungumza kwa binadamu kukusanya elimu zote zilizopo ulimwenguni, yeye akawa kabobea? Hakuna. Huyu kasoma hichi, ukasoma hichi, ukasoma hichi, halafu kwenye jamii wanashirikiana, kila mtu anacheza position yake. Inshallah. Haya, inshallah. Wa alaikum salam.
Kuna baadhi ya madaktari hapa, mgonjwa ashakwenda kufanya vipimo, unakwenda kumsikiliza yeye, anakwambia kwamba ugonjwa huu si wa hospitali. Sasa mwanamke moja kwa moja masharti yanakuwa au kenda mtu kamwambia kwamba labda wewe sijui aidha figo nini ushakufa, ukiacha kulewa maanake ni figo wala nini, na kitu kama hivi ilikuwa nikajitokeza hivi.
Mm. Mm.
Hii
Hiyo nayo imenyoka,
watu.
kwa sababu kuna watu wabobezi kwenye mambo yao. Unakwenda hospitali, kwa vipimo vyake vyote alivyo navyo, anakwambia mimi sijaona tatizo, mwili wako uko mzima, kaangalieni mambo yenu wenyewe huko nje. Hii inakuwa sawa. Au kama huyo mlevi unasema keshapiga gongo siku nyingi, daktari kapima kapima, akamwambia we usikose angalau kila siku utumie mililita 5, ukiacha unakufa. Pia kaona kwa vipimo vyake. Umenifahamu vizuri eh? Sasa daktari huwa anasikilizwa hata wakati mwingine kwa masala ya ujauzito. Anaweza akasema mimba hii imekaa vibaya, umri wa kuzaliwa umefika, lakini tukinusuru mtoto mama anakufa, tukimnusuru mama mtoto anapotea. Unaona, vyote vitu hivi vina facts, vina uhakika kwa fani yake. Kwa hiyo daktari hapa yeye ndo anayekuwa anasikilizwa ushauri wake, nini tufanye. Lakini hayo mambo yote yapo. Kuna mtu alikwenda hospitali akalalamika, mimi sijisikii vizuri, pumzi zinakuwa nyingi nyingi, nikitembea hapa na hapo nimechoka, kula siwezi na hivi. Daktari kampima akaona vitu vyote viko sawa, hana presha, hana sukari, hana kitu, lakini tatizo linalomsumbua ni overweight, mwili wake mkubwa, uzito umezidi kimo chake alichonacho. Akamshauri, mimi nakushauri kafanye mazoezi, wala usile dawa yoyote, kafanye mazoezi sana. Na yule bwana mazoezi anayajua huko ujanani ndo ilikuwa mambo yake, maana alikuwa askari. Akaenda akapiga tizi, kapiga tizi, kapiga tizi. Alipokwenda siku ya kwanza alikuwa ana kilo 135. Kenda baada ya wiki kaambiwa njoo, kaenda kupima kaongezeka kilo 8 sijui 7. Kaambia sasa mzee, nimekwambia ufanye mazoezi, mbona umeongezeka? Ambia mazoezi napiga kweli kweli. Sasa unaongeza kula? Ambia la, nikirudi mazoezini maana ndo nakula vibaya. Akaambia sasa hivi ninakupa tenda, kafanye mazoezi, punguza kula. Na vyakula anavyo mtu na pesa zake. Akaenda akafanya mazoezi, lakini kupunguza kula inashindikana. Daktari akatumia udaktari wake, akamwambia twende tukafanye vipimo. Kampeleka chumbani, kampitisha hapa, kampitisha hapa, lala chali, kampima. Akaambia kwa vipimo vyangu naona kama una wiki 3 tu za kuishi. Baada ya wiki 3 hapa we ni mtu wa kuondoka. Yule bwana alikwenda akakonda kwa wiki 2 tu. Wiki 2 make kila ile siku ikipita usiku mchana sala bado siku wiki 2 tu kakonda. Akaenda kwa daktari, hamna mtu. Ambia vipi? Akaambia ndo hivyo. Mpaka zile wiki 3 zilizofika, kaambia alivyomuona, basi wewe nenda kaendelee tu na mambo yako. Wiki 3 mzima hajafa. Akaja kwa daktari, uliniambia baada ya wiki 3 nitakufa, mbona bado ningaliambia ile ndo dawa ilokutibu, si unajiona sasa hivi ulivyo.
Mwanzo nimekwambia punguza kula, hukuweza kupunguza kula, lakini sasa hivi utaona hii ndo tiba yako. Kwa hiyo watu wengine wamepewa vipaji vya kujua huyu nimwambieje, nimfanyie nini, wanafanya hivi. Hiyo wala hakuna chuo alosomeshwa hiyo. Kamtisha tu, we huna maisha tena, kajua huyu atakonda tu kwa hili, kapungua mwili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.